Ni muhimu tukakumbushana umuhimu wa kuchukua tahadhari dhidi ya changamoto ya COVID-19. Sote tunafahamu tahadhari ambayo imetolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na changamoto hii. Ni kweli kuwa tunao wagonjwa katika baadhi ya mikoa yetu, lakini ni kweli kuwa mkoa wetu wa Njombe sio kisiwa. Tunao wasafiri wanaoingia na kutoka mkoani kwetu, lakini na sisi kama mkoa tunasafiri nje ya mkoa wetu. Lakini ukipita katika maeneo ya mikusanyiko, madukani, sokoni, maeneo ya ibada, maofisini, hata mahospitalini, utaona yale mazoea tuliyokuwa nayo ya kunawa sasa hivi watu hawayazingatii. Lakini hata ukifika maeneo ya stendi ambako wasafiri wanasafiri, utaona kuna misongamano ambayo kwa kweli si ya lazima. Kwa hiyo tumekubaliana kuanzia sasa wasafiri watakao kuwa wanasafiri kwenye mabasi kuanzia kituo kikuu pale ni lazima wahakikishe wamevaa barakoa, kwa sababu unayekaa naye kwenye kiti haumfahamu historia yake. Kwa hiyo unapokuwa umevaa barakoa kusafiri kwenye basi, kwanza unajilinda wewe, lakini unamlinda mwenzio. Kwa hiyo nimekwisha toa maelekezo kwa kamanda wa polisi wa mkoa tuanze kulisimamia hili, kwa sababu unayekaa naye kwenye kiti jirani yako humfahamu historia yake, wala aliyoko mbele yako ama aliyoko nyuma yako. Kwa hiyo tukubaliane kuwa utaratibu huu utatusaidia kama hatua za awali za kujikinga na tatizo hili ambalo kwa kweli kama nchi tumekubali kuwa lipo na ni lazima tuchukue hatua za tahadhari kujikinga. Maendeleo yana gharama zake. Sasa hivi sisi kama mkoa kwa mara ya kwanza tunalo basi kila siku natokea Makete mpaka Dar es Salaam kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni lazima tuone kuwa ipo nafasi ya kuweza kupatikana wachache ambao wana changamoto hiyo. Kwa hiyo ni muhimu kama mkoa tuanze kuchukua tahadhari. Nimetoa maelekezo wasafiri wote kwenye kituo cha mabasi pale, makondakta wasimamie hili, kwa sababu na wao wasidhani kama wako salama, kwa sababu ni miongoni mwa wasafiri wanaokuwa ndani ya basi. Kwa hiyo wahakikishe kuwa wanalisimamia wasafiri wawe wamevaa barakoa. Tukifanya hivi tutakuwa tumesaidia kuwalinda wao, lakini na sisi kujilinda sisi wenyewe. Tulisimamie hilo kwa karibu, lakini muhimu zaidi tuepuke misongamano isiyokuwa ya lazima. Kamanda wa polisi wa mkoa walisimamie kwa karibu, kwa sababu ni lazima tuhakikishe kuwa kama mkoa tunaendelea kubaki salama. So kwa kufanya hivyo sisi tutakuwa salama, lakini na nchi yetu itaendelea kupambana kwa makini zaidi na changamoto ya COVID-19. Nawashukuruni sana kunisikiliza.